Mbele za Bwana.
Ukiona ujumbe huu, Bwana akupe maisha, Bwana akusamee tena, na Bwana akupe nafasi ya kuishi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya taifa hili. Taifa hili lilijengwa bila kumwaga damu. Mzee Nyerere akupata uhuru wa nchi kwa damu, akuua mzungu yeyote. Nyerere akuua raia wa kigeni yeyote ili Tanzania iwe huru. Na kwa hiyo Tanzania haijawahi kumwaga damu. Yalikuwa ni maneno ya maridhiano, yalikuwa ni hekima ya Mungu iliyotupa uhuru katika taifa hili. Hatujazoea kuona damu inamwagika. Taifa hili halijazoea kuona damu iwe ya mhalifu wala ya muovu. Na kwa sababu hiyo hatukubaliani na hili jambo. He ardhi ya Tanzania utusamee. He ardhi ya Tanzania utusamee. Tumekunywesha damu, sio sisi, ni watu wachache waovu. Na kwa hiyo tunatubu na kuomba rehema kwa Mungu. Tunaomba rehema kwenye ardhi iliyopokea damu za Watanzania wenzetu tangu awamu ya kwanza mpaka awamu ya sita, kwa jina la Yesu aliye hai na kwa damu ya Yesu. Damu zote zinazotaka hata wasiohusika waingie kwenye vifo, magonjwa yaje, njaa zije, ukame uje, tunasema hautakuja kwa jina la Yesu. Watanzania wasio na hatia hatutahusika, maana imeandikwa, kwa macho yetu tutayaona malipo yasiyo haki. Sisi hatujamwaga damu ya mtu na hatutaingia kwenye malipo yasiyo haki. Wale wanaohusika na uovu ndo ambao 10,000 watakufa kulia kwetu na 1,000 watakufa kushoto kwetu, kwa jina la Yesu aliye hai. Wasipotubu, ila wakitubu na kuungama kwa dhati, wataishi wao na watoto wao na wake zao na familia zao. Wasipofanya hivyo, laana hii haitawaacha. Laana hii haitawaacha, kwa sababu kanisa limetangaza, sauti ya Mungu duniani imetangaza ya kwamba haya ndiyo hukumu na matamko ya walinzi juu ya taifa hili. Kama ilivyokuwa wakati wa Nebukadreza, aliambiwa hili ni agizo la walinzi, na sisi kama walinzi juu ya taifa hili, haya ndiyo tuliyosema na haya ndiyo yatakayotokea. Na watu wote waseme amen. Sema tena amen. Sema amen mara saba. Sema tena amen. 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 Amen.